Kiongozi wa kidini wa Jumuiya ya Waislamu wa Kishia Waismaili Aga Khan wa nne amezikwa jana Jumapili Februari 9 mjini Aswan, Misri, na maziko yake yalifanywa na familia na watu wachache wa karibu. Kifo cha Prince Karim, imamu 49 wa Waislamu wa Kishia Waismaili, kilitangazwa Jumanne ya Februari 4 mwaka huu na mtandao wa maendeleo wa Aga Khan, Aga Khan Development Network, pamoja na jamii ya kidini ya Waismaili. Mwanae mwenye umri wa miaka 53 Rahim Al-Hussaini ametangazwa kuwa Aga Khan wa tano, kiongozi wa kiroho wa mamilioni ya Waismaili duniani kwa mujibu wa wosia wa baba yake. Jumamosi, ibada ya mazishi ya faragha ilifanyika katika kituo cha jamii ya Waismaili mjini Lisbon, ikihudhuriwa na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau, mfalme wa zamani wa Hispania Juan Carlos na rais wa Ureno Marcelo Rebelo de Sousa. Kwa wafuasi wake, Aga Khan anachukuliwa kuwa mzawa wa moja kwa moja wa Mtume Muhammad na anaheshimiwa kama kiongozi wa hadhi ya kitaifa. Gavana wa Aswan alikaribisha familia ya Prince Karim katika uwanja wa ndege wa jimbo hilo kusini mwa Misri siku ya Jumamosi. Wakati wasia wake ulipofunguliwa, ilibainika kuwa alikuwa ameomba azikwe Aswan karibu na babu yake Sultan Muhammad Shah na bibi yake Oum Habiba, alisema Meja Jenerali Ismail Kaman. Waombolezaji wa Kishia wa Ismaili walitembea kwa heshima huku kengele zikilia wakati wa ibada ya mazishi katika jimbo la Aswan. Mwili wa Prince Karim ulisafirishwa kwa gari kabla ya kubebwa na waombolezaji waliofunika kwa sanda nyeupe na kupeleka kwenye boti katika mto Nile. Prince Karim aliyefariki akiwa na umri wa miaka 88 alipewa cheo cha mtukufu na Malkia Elizabeth mnamo Julai 1957, wiki mbili baada ya babu yake Aga Khan watatu kumteua ghafla kwa mrithi wa nasaba ya familia iliyodumu kwa miaka 1300 kama kiongozi wa madhehebu ya Waismaili. Marehemu Aga Khan alijulikana kwa miongo mingi kama mfanyabiashara mashuhuri na mfadhili mkubwa, akihama kwa urahisi kati ya masuala ya kiroho na ya kidunia. Alikuwa mtetezi wa tamaduni na maadili ya Kiislamu, lakini pia aliheshimiwa kama mjenzi wa daraja kati ya jamii za Kiislamu na ulimwengu wa Magharibi. Mtandao wa maendeleo wa Aga Khan hushughulikia zaidi masuala ya afya, makazi, elimu na maendeleo ya kiuchumi vijijini. Unasema unafanya kazi katika zaidi ya nchi 30 na una bajeti ya takribani dola bilioni 1 kwa kila mwaka kwa shughuli za maendeleo zisizo za kibiashara. Kwa vizazi vingi, Waismaili waliishi Irani, Syria, Asia Kusini kabla ya kuhamia Afrika Mashariki, Asia ya Kati, Mashariki ya Kati na baadaye Ulaya, Amerika Kaskazini na Australia. Wanazingatia kuwa ni wajibu wao kutoa hadi asilimia 12.5 ya kipato chao kwa Aga Khan kama msimamizi wa mali zao za kiroho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.